Ya, ni ushindi mwingine mzuri kwa Yanga Afrika, ni ushindi ambao unaendelea ku make statement. Tulianza kuandikisha ushindi mkubwa kuliko wowote ule kwenye ligi kuu ya NBC wa goli 6. Leo tena tumerudia rekodi yetu ile ile. Stephane Aziz Ki hat-trick inakuwa nayo ni ya pili kwenye ligi kuu tokea ligi imeanza msimu huu. Kwa hiyo nadhani Yanga tukicheza na rekodi pia zinatupenda. Sisi pengine hatuzipendi rekodi, lakini rekodi zinatupenda. Ushindi wa magoli 6, alama 3, naangalia mpinzani anayekuja. Nini kinafuata? Mpinzani anayekuja ni Singida Black Stars. Hii ishaisha. Mapambano yetu hii raundi ya pili, mzunguko wa pili wa kwenye ligi ni kuchukua alama 3 muhimu. Ni alama 3 ambazo tunazitaka kwa kila mchezo. Tuliangusha 2 kule Isamuyo unfortunately, lakini zinazoendelea kuchezwa hizi mechi tuko tayari kuchukua alama zote 3 muhimu. Tunajua maneno ni mengi mtaani, oh si wanakaa kwenye msimamo kama status. Sisi tutakuja tu kuwajibu baadaye msimu utakapoisha. Stephane Aziz Ki bwana harusi. Ndoa tunayo na tunatamba nayo. Hat-trick amefunga leo na inakuwa ni hat-trick ya pili baada ya ile ya Prince Dube. Nadhani sisi hatuongei sana, namba zinaendelea kujiweka zenyewe. Mpinzani anayefuata ni Black Stars, wanasema ni tawi letu na tutahakikisha tunalitumia ipasavyo. Unajua raha ya kukutana na tawi lako ulitumie ipasavyo. Kwa hiyo kama mnadhani Singida Black Stars ni tawi letu, nadhani mchezo unaokuja tutalitumia hilo tawi ipasavyo. Yaani sio tu kidogo. Unajua kwa sababu wanasema ni tawi letu, tunatakiwa tu make statement kuonyesha kweli hili ni tawi letu. Kwa sababu hizi kelele kelele kitu Singida timu ya kwao tunaambiwa ni ya Yanga. Jana naona wamepata ushindi kule Meja Jenerali Isamuyo, Masao alisema hawajawahi kufungwa kule. Sasa kiko wapi? Jana sijui yule Nangu hakuwepo sijui. Lakini mechi ya leo ni mechi ambayo Yanga tulijua tutapata alama 3. Kilicho tu surprise zaidi ni hat-trick ya Stephane Aziz Ki. Kesho tunaenda kwenye ile shughuli ya mahari tukiwa tumerelax. Jua Azizi bwana leo angekosa zile penalty 2 pale, angeenda kwenye mahari kwa shida. Sasa amezipata, tunaenda kwenye mahari tukiwa tumerelax, tuko juu kwenye msimamo. Haijalishi sijui nani akicheza atarudi kwenye msimamo wa kwanza. Ukiwa juu kwenye msimamo mpaka ucheze ndio uje ujihakikishie umerudi juu. Young Africans tulikuwa tuko juu na tukacheza tukabaki juu na wenzetu wakaja wakacheza wakarudi juu. Kwa hiyo sasa saizi nature ya msimamo ilivyo, hakuna sijui una kiporo una nini, kiporo kinaweza kikachacha. Kwa hiyo kikubwa tu nenda juu kwenye msimamo. Tunaenda kwenye harusi ya Stephane Aziz Ki tukiwa tuko juu kwenye msimamo. Hiyo ndio furaha yetu zaidi. Endelea kujifunza uzuri, mechi ya dabi inakuja, mechi ya pili kuisimamia, lakini ni mechi ya pili akiwa tayari anawafahamu wachezaji. Kwa hiyo mwalimu ameshaanza kuifahamu timu ina flow vipi. Iza siku hizi anafunga. Niliwaambia wakati anasajiliwa, huyu sio tu fullback wa kuja kukaba na kuzuia. Huyu ni fullback ambaye anazuia, anafanya sliding tackling, anapiga V-pass, anazuia mipira ya hatari ambayo mnahisi inatoka nje. Kuna mmoja aliuzuia goli la mashariki na ni pia anafunga. Kwa hiyo ni full package ya fullback. Kwa hiyo ataendelea kuwashangaza. Amefunga goli la kwanza kwenye kikosi cha Yanga Afrika tokea amesajiliwa, ataendelea kufunga. Naona maneno yamekuwa mengi, sijui Isla amekuwa bora, nani mwingine atakuwa. Tunaposema cream, Chama acheze, Duke Abuya acheze, Aucho acheze, Max acheze, Mudathiri acheze. Kwa hiyo swala la moto wa Israel Patrick Mwenda usiwashtue. Yao yao mtamuona akipona, Kibwana alikuja mkamuona, Kibabage ashafanya kwa ubora wake. Kwa hiyo hii ni Yanga ambao hatutaki kubagua mchezaji. Kila aliyokuwepo kwenye kikosi cha Yanga anaonyesha performance yake. Wamekufa 6 KMC ni dozi ndogo, kwa sababu kuna dozi mtu tunamwandalia ya goli 7 mpaka 8. Kwa sababu mpaka sasa tunashikilia rekodi ya kuwa timu ya kwanza kufunga magoli 6 kwenye ligi. Tunaitafuta rekodi ya kuwa timu ya kwanza kufunga angalau goli 8 na kuendelea kwenye ligi.
Kwa hiyo unaona mwalimu
Tuzungumzie Diarra anaendelea kupoteza clean sheet zake.
Kwetu Yanga clean sheet sio big deal. Msimu jana tumeenda tumechukua ubingwa, tumeutetea ubingwa wetu. Ley Matampi ndo alikuwa top clean sheet. Kwa hiyo kwetu clean sheet sio big deal. Akiendelea kuzikusanya ni jambo zuri kwa mchezaji. Kuikosa tunafahamu wote goli la upande ule kule wa juu wakati wa kipindi cha pili ni changamoto. Abubakari Komeni alifungwa kwa sababu ya jua. KMC goalkeeper wao week out week in wakiwa wanacheza uwanja wa nyumbani hapa, goli lile ndio goalkeeper wao anafungwa. Ni goli ambalo la changamoto, ukifanya mistake kidogo beki lazima umponze goalkeeper wako na afungwe. Kwa hiyo ni goli ambalo amefungwa Diarra, wala huwezi ukamlaumu Diarra. Ameikosa clean sheet kama sehemu ya mchezo, lakini kwetu tunaangalia kwanza collectively ya team tumepata alama 3. Stefana amefunga, Isla pia usajili mpya umefunga. Hilo swala sasa la kuangalia clean sheet mwishoni mwa msimu tutaangalia Diarra amekuwa wa kwanza, amekuwa wa pili, amekuwa wa tatu, japokuwa kwetu sio issue. Kwa hiyo nikutoe tu shaka Yanga hata kama Diarra atabaki na hizi clean sheet hizo hizo 9 alizokuwepo nazo mpaka ligi ikamalizika, sio jambo geni. Ley Matampi ameshachukua kiatu mbele ya gloves mbele ya Djigui Diarra, hata hataki kuja sasa hizi kuchukua sio big deal. Sisi tunachoangalia timu imepata alama 3, Tumekusanya alama nyingine kwenye mechi nyingine ngumu, tunaangalia mechi inayokuja. Kwa hiyo swala la Diarra kuendelea kukosa hizi clean sheet ni jambo la kawaida. Hata msimu jana pia amekuwa zikizikosa. Ubora wa Kamara usiwafanye kwamba kuwasaulisha mazuri ya Djigui Diarra. Ameshachukua hizi gloves mara mbili mtawaliwa, ameshachukua man of the match kwenye finali, ameshadaka penalty kwenye mchezo wa finali, ashafanya kila kitu kwenye ligi hii. Hizo ni mistakes ndogo ambazo zinatokea, ana concede magoli, lakini sisi kama Yanga tujaangalia zaidi kwenye mafanikio ya mtu mmoja. Tunaangalia kwanza timu ifanikiwe kuchukua ubingwa, then kuangalia.
Kipa namba 1 bora kwa sasa hivi, tuzo ambayo ametoka nao msimu uliopita, na maana mpaka mtu mwingine atakapokuja sasa hivi. Kwa hiyo ligi yetu yote inaendeshwa na golikipa namba 1 ambaye ni Djigui Diarra. Kwa hiyo kwangu mimi amefanya vizuri sana, lakini kabla hujamlaumu Diarra, tuwapongeze KMC kwa sababu wametumia nafasi ambayo wameipata na wakazalisha bao. Maadamu labda Diarra angeitoa ile wasingepata bao. Kwa hiyo mpinzani akikufunga mpongeze kwa sababu kakufunga, lakini kwetu sisi mashabiki tunafurahia kuona magoli mengi. Yani maadam tunataka tupate pointi nyingi zaidi. Yani hizi goli hizi bado ni chache. Yani tunatamani kupata magoli mengi zaidi na zaidi, ndugu yangu.
Ila bado Young Africans kuna uwezekano wa kufunga mchezaji yoyote ile. Bado hiyo falsafa mnaendelea kuwa nayo.
Yes, umeona Azizi ana goli 6 au 7 kama sikosei. Nafikiri hapo. Lakini range ya wachezaji wengine kama Dube ana 9, Pacome ana 8, mwenye saba atakuwa kabaki 8. Mwenye saba nafikiri ndio huyo akina Azizi. Kwa hiyo ni range nzuri, ukiangalia range ambayo ipo ni range nzuri na range ambayo kwetu sisi inatunufaisha kwa sababu kuna siku Dube asikupe magoli akakupa Pacome, kuna siku kuna Mzize ambaye naye ana goli 9 nafikiri. Ana goli 9, wengine wanafuata na goli 8 na Dube nafikiri naye ana 9, wengine kuna mtu mwenye 8 mwenye 7. Kwa hiyo falsafa ya mwalimu anasema timu yangu ishambulie. Unaona range ya wachezaji wa pale mbele wote wana magoli 5 plus. Yuko katika piki yake ya malengo mazuri. Kwa hiyo kwetu sisi Azizi asipokupa goli atakupa Pacome, asipokupa Pacome atakupa Dube, asipokupa Dube atakupa Mzize. Inatusaidia. Yaani kuna wapinzani wakija watafikiria tumkabe nani. Tukimkaba Mzize Dube atakufunga. Ukimkaba Dube mwingine atakufunga. Kwa hiyo ni pongeze kwa wachezaji ambao wanaendelea kufunga magoli. Tunatamani kuona magoli zaidi, na nimemwacha nafikiri beki yetu Baka naye ana magoli 5, matano si manne, kitu kama hicho. Kwa hiyo naye ana magoli mengi. Kwa hiyo umeona range ni nzuri sana kwetu sisi mashabiki.
Tunaona Young Africans inatengeneza nafasi nyingi, lakini ni nafasi chache tu ndo zinakuwa magoli, mnaziconvert kuwa magoli.
6 machache.
Hiyo ni shida.
6.
Ni machache, nafasi nyingi sana zimepotea. Huenda zaidi ya 10.
Ndugu yangu una roho mbaya. Yaani tumempigia mtu 6 unasema machache. Ina maana unataka tumtandike mtu goli 12 hapa au 10.
Machache. Ikiwezekana. Ikiwezekana.
Bwana basi kwetu sisi nafikiri itakuwa, nafikiri swali lako hilo ni swali la kiroho mbaya zaidi. Lakini kwetu sisi magoli 6 ni magoli mengi sana.
Yanatosha.
Yanatosha. Yaani ni mengi sana. Japo.